بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. نعم، اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وغفر الله له ولشيخنا ولمشايخه. من جماعة المستهزئين العاص بن وائل السهمي القرشي، والد عمرو بن العاص، كان شديد العداوة لرسول الله، وقال يقول: غر محمد أصحابه أن يحيوا بعد الموت، والله والله ما يهلكنا إلا الدهر. فقال الله رادا عليه في دعواه: وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وكان عليه دين لخباب بن الأرت أحد رجال المسلمين، فتقاضاه إياه، فقال العاص: أليس يزعم محمد هذا الذي أنت على دينه أن في الجنة ما يبتغي أهلها من ذهب أو فضة أو ثياب أو خدم؟ قال خباب: بلى. قال: فأنظرني إلى هذا اليوم فسأوتى مالا وولدا وأقضيك دينك. فأنزل الله تعالى: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. ومن جماعة المستهزئين الأسود بن عبد يغوث الزهري القرشي من بني زهرة، أخوال رسول الله، كان إذا رأى أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم مقبلين يقول: قد جاءكم ملوك الأرض، استهزاء بهم لأنهم كانوا متقشفين، ثيابهم رثة وعيشهم خشن. وكان يقول لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سخرية: أما كلمت اليوم
أما
من السماء.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ومن جماعة المستهزئين، na katika kundi la wenye kucheza shere, na katika kundi la wenye kucheza shere. Hapo tunawataja wale almustahzi'un walikuwa wakimcheza shere Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hiyo ilikuwa ni moja katika aina ya udhia waliokuwa wakiupata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kina Abu Jahl, Amr bin Hisham bin al-Mughira na wenzake, wakina Ubay na kina Abu Lahab, Abu Lahab bin Abd al-Muttalib, na kina Ubay na kina Uqba bin Abi Mu'ayt, na miongoni mwa hao vile vile kina Al-As bin Wa'il, baba yake Amr bin al-As. Walikuwa wakimfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kwa lengo la kutaka kuwarudisha nyuma, kuacha imani na kuacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema hapa, wa min jamaati almustahzi'in, na katika kundi la wenye kucheza shere, Al-As ibn Wa'il As-Sahmi Al-Qurashi. Ni Al-As ibn Wa'il As-Sahmi katika Bani Sahm, ambaye ni Mquraishi, walidu Amr ibn al-As, mzazi au baba wa Amr ibn al-As. Kana shadida al-adawa li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mwenye uadui mkubwa kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqul, na alikuwa anasema, gharra Muhammadun ashabahu, gharra Muhammadun ashabahu an yuhyu ba'da al-maut, amewahadaa Muhammad masahaba zake kuwa watahuishwa baada ya kufa, kwamba baada ya kufa kwao watafufuliwa. Muhammad Amewahadaa watu wake kwamba baada ya kufa kwao watafufuliwa, amewadanganya. Wallahi, ninaapa kwa Allah, ma yuhlikuna illa ad-dahru, hazituangamizi sisi isipokuwa zama, wakati tu, zama ndizo zinazofanya sisi tuangamie, lakini hakuna kitu kama hicho anachokisema Muhammad. Faqala Allahu raddan alayhi, faqala Allahu subhanahu wa ta'ala raddan alayhi fi da'wahu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumjibu yeye, kwa kumjibu yeye madai yake, raddan alayhi fi da'wahu, kwa kumjibu yeye madai yake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratul Jathia, waqalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya, na wakasema haukuwa huu hai illa hayatuna ad-dunya, na wakasema makafiri haukuwa uhai huu ila ni uhai wetu wa duniani, uhai wetu wa dunia. Na mutu tunakufa, wanahya na tunaishi, kwa maana tunazaliwa. Na mutu tunakufa, wanahya na tunazaliwa, au tunaishi, kwa maana tunazaliwa. Wama yuhlikuna illa ad-dahru, na hakuna kinachotuua sisi ila ni zama tu. Wama yuhlikuna, na hakituui sisi illa ad-dahru, isipokuwa ni zama tu. Wakati ukifika mtu anachakaa anaondoka katika huu ulimwengu. Wama lahum bidhalika min ilmin, na hawana wao katika hilo, na hawana wao katika hilo au kwa hilo ujuzi wowote. Wama lahum, na hawana wao, min dhalika, katika hilo, min ilmin, bidhalika, kwa hilo, min ilmin, ujuzi wowote. Inhum illa yadhunnun, hawakuwa wao ila wanadhania tu. Inhum illa yadhunnun, hawakuwa wao ila wanadhania tu. Waqalu, na wamesema makafiri, waqalu, na wamesema makafiri, ma hiya illa hayatuna dunya, haukuwa uhai wetu huu ila ni uhai wa dunia. Namutu wa nahya, tunakufa na tunaishi. Wama yuhlikuna illa ad-dahru, na hakituangamizi sisi, hazituui sisi ila zama. Wama lahum, na hawana wao, bidhalika, kwa hilo, min ilmin, ujuzi wowote. Inhum, hawakuwa wao, illa yadhunnun, illa wanadhania tu. Wakana alayhi daynun li Khabbab ibn al-Arat, na palikuwa pana juu yake deni. Wakana alayhi daynun, na palikuwa pana juu yake deni li Khabbab ibn al-Arat, la Khabbab ibn al-Arat. Khabbab ibn al-Arat Muislamu, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anamdai Al-As ibn Wa'il as-Sahmi. Sasa alikuwa anadaiwa huyu Al-As al-kafir al-mustahzi, kafir mwenye kucheza shere. Wakana alayhi, na palikuwa pana juu yake dainun, deni li Khabbab ibn al-Arat ahadi rijali almuslimin, deni la Khabbab ibn al-Arat, mmoja katika watu, katika wanaume wa Kiislamu. Fataqadahu iyahu, akaenda kumdai deni hilo, akaenda kumdai deni hilo. Fataqadahu iyahu, akaenda kumdai deni hilo, ay talabahu minhu, akalitaka deni hilo kwake, kwamba nipe deni langu, nipatie, nilipe. Faqala al-As, akamjibu kwa ujeuri kabisa, akasema yule al-As, alaysa yazumu Muhammadun hadha alladhi anta ala dinihi, hivi hakuwa anadai Muhammad. Alaysa yazumu Muhammadun, hivi hakuwa anadai Muhammad, hadha Muhammad huyu, alladhi ambaye, anta ala dinihi, wewe uko katika dini yake. Anna fil jannati, kwamba kuna katika pepo, ma yabtaghi ahluha min dhahabin, watapata watu wa peponi kile wanachokitaka katika miongoni mwa dhahabu. Anna fil jannati ma yabtaghi ahluha, Min dhahabin au fiddatin, kwamba watapata watu wa peponi kile wanachokitaka katika dhahabu au fedha, au thiyabin au khadamin, au nguo au watumishi. Si Muhammad amewaambia kuna pepo huko, jannatu adni yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anharu lahum fiha ma yashaun. Sema hivyo, lahum fiha ma yashaun, watapata wao humo kile wanachokitaka, pepo za ukazi wa milele ambazo zinapita chini yake mito, na watapata wao kile wanachokitaka. Sasa simeshaambiwa huko kwamba mtapata dhahabu, mtapata fedha, mtapata nguo, mtapata wafanyakazi, watumishi. Qala Khabbab bala, akasema Khabbab radhiyallahu anhu, kwa nini ndio hivyo? Ndio tutapata huko peponi. Qala fa anzirni ila hadha al-yawm, akasema basi nipe muda mpaka siku hii, subiri mpaka peponi. Fasauta malan wa walada, mimi nitapewa mali na watoto. Wa uqdiyaka dainaka, alafu nitakulipa deni lako. Vile nitakavyovipata kule peponi nitakupa. Kuna mnasaba gani? Wewe wadaiwa hapa, wasema subiri mpaka tukiingia peponi, mimi nikipewa ama vitu vyangu nitakupa wewe. Lakini katika lengo, katika nia ya, yani katika namna ya kufanya istihzai. Fa anzirni, basi nipe muda, ila hadha al-yawm, mpaka siku hii. Fasauta malan wa walada, nitapewa mali na watoto. Wa uqdhiyaka dainak, na nitakulipa deni lako. Faanzala Allahu ta'ala, akateremsha Allah aliyakuwa ametukuka. Fafaraaita alladhi kafar, nipe habari ya yule ambaye amekufuru. Al-As bin Wa'il as-Sahmi, nipe habari za mtu huyu, nipe habari, waonaje wewe kuhusu yule ambaye amekufuru. Biayatina, kuzikufuru aya zetu. Waqala, na akasema, la utayanna malan wa walada, nitapewa mimi mali na watoto. Attala alghaiba, hivi ametokezea ghaib, anajua mambo ya ghaibu huyu kwamba yatapewa. Amittakhadha inda arrahmani ahda, au amejifanyia mbele za Allah ahadi. Kalla, na akome, au kalla, hapana, sivyo hivyo. Sanaktubu ma yaqul, tutayaandika anayoyasema. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, na tutamuongezea yeye katika adhabu kumuongezea. Wanarithuhu ma yaqul, na tunayadhibiti anayoyasema. Wayatina farda, na atatujia sisi hali ya kuwa peke yake. Afaraaita alladhi kafara biayatina, nipe habari kuhusu yule ambaye amezikufuru aya zetu. Waqala, na akasema, la utayan, wallahi nitapewa mimi mala wa walada, nitapewa mali na watoto. Mimi nitapata huko, nitapata mali na nitapata watoto, nitakulipa deni lako. Attala alghaib, je ametokezea ghaibu, kwa maana anayajua mambo ya ghaibu. Amittakhadha inda arrahmani ahda, au amejifanyia mbele za Allah mwingi wa rehma ahadi. Kuna ahadi ameingia na Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rahma. Kalla, hapana, sivyo hivyo. Sanaktubu ma yaqulu, tutayaandika anayoyasema. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, na tutamuongezea yeye katika adhabu kumuongezea. Wanarithuhu ma yaqul, na tutayadhibiti anayoyasema. Wayatina farda, na atatujia sisi hali ya kuwa peke yake, atakuja peke yake. Huyo atakufa, malakul mauti atakuja kuchukua roho yake peke yake, ataingizwa kwenye kabri peke yake huyo. Atatujia sisi siku ya kiyama hali ya kuwa peke yake, ataeleza yote anayosema hapa. Alikuwa na mkataba na sisi. Allahu almusta'an. Wa min jama'ati almustahzi'in, na katika kundi la wenye kucheza shere, wenye kufanya istihzai.
Al-Aswad ibn Abd Yaghuth Az-Zuhri ni Al-Aswad ibn Yaghuth ibn Abd Yaghuth Az-Zuhri Al-Qurashi, min Bani Zuhra, katika kabila la Bani Zuhra ibn Kilab, ambao ni akhwali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wajomba wa mtume, katika wajomba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wajomba zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana idha raa ashab an-nabii sallallahu alaihi wasallam muqbilin, alikuwa anapowaona masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni wenye kuja, yakulu, anasema qad jaakum mulukul ard, wamewajia ni nyinyi wafalme wa ardhini. Hao ndio wafalme hao. Yani anasema vile kwa istizaa, istizaan bihim, kwa kuwacheza shere wao. Kanu liannahum kanu mutakashifin, kwa sababu wao walikuwa ni wenye hali ngumu. Yani wao ni watu ni mutrafin munaamin, wao katika taraf, katika neema, ni mabwana wakubwa, wanasikilizwa katika mabaraza yao, wanasafiri, yatakallabuna fil bilad, wanasikilizwa, wana makana kwa sababu Alkaaba yuko kwao. Sasa hawa waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa upande wao, kwa mtazamo wao, ni aradhilun nas, ni watu duni sana, hali zao za maisha ni ngumu sana. Sasa wakija kama vile na hali ngumu za kimaisha, wale mabwana wakubwa wanaambizana, angalia wafalme wanakuja, kwa sababu wao wanatazama hapa karibu, wanatazama kile wanachokiona sasa hivi, lakini hawana ujuzi wa yale ambayo yako mbele yao. Kwa hiyo wanasema kwa istizaa, anasema qad jaakum mulukul ardi, wamewajieni nyinyi wafalme wa ardhini, istizaan bihim, kwa kuwacheza shere wao, liannahum kanu mutakashifin, kwa sababu wao walikuwa ni wenye hali ngumu. Thiyabuhum ratha, nguo zao ni chakavu, wa aishuhum khashinun, na maisha yao ni magumu. Wakana yaqulu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sukhriyatan, na alikuwa akisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumcheza shere, ama kullimta alyawma min as-samaa, hivi hujasemeshwa leo kutoka mbinguni? Kuna habari yoyote? Hakuna mpya? Hujasemeshwa leo kutoka mbinguni? Anasema hivyo sukhriyatan wastihzaa. Wa minhum al-Aswad ibn Abd al-Muttalib al-Asadi ibn ammi Khadija, na miongoni mwa wenye kucheza shere miongoni mwao ni al-Aswad ibn Abd al-Muttalib al-Asadi ibn ammi Khadija, mtoto wa ammi wa Khadija. Ndio maana watu watakiwa watengeneze historia zao kwa kutenda mambo mema na mambo mazuri, kwa sababu historia inadhibiti, watu hudhibitiwa mambo yao. Sasa mpaka leo tunawasoma watu hawa miaka elfu na mia ngapi iliyopita waliyafanya maovu haya. Historia imewadhibiti, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Nasallallahu alafia wassalam. Pamoja na utajo mbaya huu, wa alaihim laana wa lahum adhabun muhin, na utapata akhira adhabu iliyo yenye kutia unyonge kabisa. Kwa mtu akitenda wema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humwekea yeye athanau aljamil wadhikru alhasan. Kana huwa wa shi'atuhu idha marra alayhim almuslimuna yataghamazun. Kana huwa, alikuwa yeye, wa shi'atuhu, na wenzake na kikundi chake, alikuwa yeye na wenzake, idha marra alayhim almuslimun, wanapowapitia juu yao Waislamu, yataghamazun, wanakonyezana. Waislamu wakipita hivi, yeye na wenzake wanaanza kukonyezana, ah, jamaa sasa. Wafihim nazala fi surati at-tatfif, na kuhusu wao imeteremka katika suratul Mutaffifin, innal ladhina ajramu, kika wale ambao ni waovu, kanu minal ladhina amanu yadhhakun, walikuwa kwa wale ambao wameamini wanawacheka. Innal ladhina ajramu, hakika wale ambao walikuwa waovu, hakika wale ambao ni waovu, yani wamefanya uovu, hakika wale ambao wamefanya uovu, kanu, walikuwa, minal ladhina amanu yadhhakun, kwa wale ambao wameamini wanawacheka. Wa idha marru bihim, na wanapowapitia wao, Yataghamazun, wanakonyezana. Wa idha inqalabu ila ahlihim, na wanaporejea kwa watu wao, kwa jamaa zao. Wa idha inqalabu ila ahlihim, na wanaporejea, wanapogeuka kurudi kwa ahli zao. Wa idha inqalabu ila ahlihim, na wanaporejea kwa ahli zao, inqalabu fakihin, wanarejea hali ya kuwa ni wenye furaha, wanajifakharisha. Wa idha raauhum, na wanapowaona wao, yani hao watu waovu wanapowaona Waislamu, qalu, wanasema inna haulai ladhallun, hakika hao wamepotea. Inna haulai ladhallun, hakika hawa ni wenye kupotea, wapotevu hawa, poteza muda wao wamsikiliza Muhammad eti kuna kufufuliwa baada ya kufa. Kawaambia nani habari hizi? Kwa hiyo hawa wamepotea, wameacha dini za baba zao, wamefuata mawazo na rai za Muhammad. Wa minhum al-Walid ibn al-Mughira ammu Abi Jahl, na miongoni mwa hao ni al-Walid ibn al-Mughira, kwa sababu al-Walid ibn al-Mughira na Hisham ibn al-Mughira ni ndugu. Hisham ibn al-Mughira ndio baba yake Abu Jahl, anaitwa Amr. Amr ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi, na yule ni al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi. Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi na Amr ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi, yani Abu Jahl ni ibn ammi. Khalid ibn al-Walid na Abu Jahl ni mtu na mtoto ammi yake, ibn ammi. Nafahamika ina. Kwa hiyo Hisham ibn al-Mughira baba yake Amr ambaye ni Abu Jahl na Al-Walid ibn al-Mughira ni ndugu. Kwa hiyo huyu ni ammi yake Abu Jahl. Sawa. Kana min udhamai Quraish, alikuwa ni katika wakuu wa Makuraishi. Wa fi sa'atin min al-aish, na alikuwa katika ukunjufu wa maisha, alikuwa na maisha mazuri, alikuwa tajiri. Sami'a al-Qur'ana marratan min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alisikia Qur'ani mara moja kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Faqala liqaumihi Bani Makhzum, akawaambia jamaa zake Bani Makhzum. Aliposikia Qur'ani akawaambia wale jamaa zake, wallahi laqad sami'tu min Muhammadin anifa, ninaapa kwa Allah nimemsikia Muhammad hivi sasa, nimesikia kutoka kwa Muhammad hivi sasa, kalaman ma huwa min kalami al-ins, nimesikia maneno si katika maneno ya wanadamu. Mtume صلى الله عليه وسلم alisoma Qur'ani, Al-Walid ibn al-Mughira akaisikia. Sasa anawaambia jamaa zake katika Bani Makhzum, mimi nimesikia kutoka kwa Muhammad maneno ambayo si katika maneno ya wanadamu, wala min kalami al-jinni, wala si katika maneno ya majini. Wa inna lahu la halawa, na hakika yana maneno hayo utamu. Wa inna lahu, na hakika yana maneno hayo la halawa, yani yana utamu. Wa inna alayhi la talawa, na hakika pana juu yake uzuri. Wa inna a'lahu la muthmirun, na hakika juu yake ni yenye kutoa matunda, yani na faida. Wa inna a'lahu, na hakika juu yake la muthmirun, ni yenye kutoa matunda. Wa inna asfalahu la mughdiqun, na hakika chini yake ni yenye kumwaga maji. Mughdiq, yenye kumwaga, maana kwamba yanatoa faida. Wa innahu ya'lu wa ma yu'la, na hakika maneno haya yanakuwa yako juu na hayawezi kukaliwa juu. Wa innahu ya'lu, na hakika maneno hayo yako juu, yanakuwa yako juu. Wa ma yu'la, na hayakaliwi juu. Anasema Al-Walid ibn al-Mughira kwamba jamaa zake, wallahi ninaapa kwa Allah, laqad sami'tu min Muhammadin, hakika nimesikia kutoka kwa Muhammad, anifan, hivi sasa, kalaman, maneno ambayo ma huwa min kalami al-insi wala min kalami al-jinn, hayakuwa ni katika maneno ya watu wala maneno ya majini, si katika maneno ya wanadamu wala maneno ya majini.
Wa inna lahu la halawa, na hakika yana maneno hayo utamu. Wa inna alayhi la talawa, na hakika pana juu yake uzuri. Wa inna a'lahu la muthmiru, na hakika juu yake ni yenye kutoa matunda. Wa inna asfalahu la mughdiqu, na hakika chini yake ni yenye kububujika maji, ni yenye kumwaga maji. Wa innahu ya'lu wa ma yu'la, na hakika yanakaa juu maneno hayo na wala hayakaliwi juu. Faqalat Quraish, wakasema Makuraishi, saba wallahi alwalid, ametekwa na apa kwa Allah Walid. Tuna apa ameshatekwa Walid huyu, kashatekwa, ameasi dini ya baba zake, kwa hiyo ametekwa, ametoka katika dini ya wazee. La tasba anna quraishun kulluha, wallahi watatekwa makuraishi wote, wataasi, wataacha dini ya baba zao makuraishi wote. Saba kwa maana wameacha dini ya wazazi. Unaweza kusema saba wallahi alwalid, na apa kwa Allah ametoka katika dini ya wazee Walid. Walid ametoka katika dini ya wazee. La tasba anna quraishun kulluha, watatoka katika dini ya wazee makuraish wote. Qala Abu Jahl, akasema Abu Jahl. Abu Jahl pia ni katika Bani Makhzum, ni ammi yake huyu. Akasema ana ukfikumuhu, mafuli wawili hao, mimi nitawatosha naye. Ana ukfikumuhu, nitawatosha na yeye, subirini tu. Fatawajjaha wa qa'ada ilayhi hazinan, akaelekea kwake na akakaa kwake hali ya kuwa ni mwenye huzuni. Akaenda pale akakaa mnyonge kabisa. Wakallamahu bima ahmahu, wakallamahu, na akamsemesha yeye bima ahmahu, maneno ambayo yalimtia ukali. Faqama faatahum, faqama, akasimama yule bwana Alwalid, faatahum, akawaendea. Faqala tazumuna anna Muhammadan majnunun fahal raaitumuhu yuhawwas, akasema mnadai kwamba Muhammad ni mwenda wazimu. Je, mmeshawahi kumuona akifanya kitendo chochote cha wazimu? Tazumuna anna Muhammadan majnunun, mnadai ya kwamba Muhammad ni mwenda wazimu. Fahal raaitumuhu yuhawwas, je, mmeshamuona akifanya kitendo chochote cha wazimu? Wataquluna innahu kahinun, na mnasema Muhammad ni kuhani. Fahal raaitumuhu yatakahanu, je, mmemuona akifanya jambo lolote la ukuhani? Watazumuna annahu sha'irun, na mnadai kwamba yeye ni mshairi. Fahal raaitumuhu yataata shi'ran qattu, je, mmemuona yeye akitumia mashairi? Mkimuona yeye akitumia mashairi qattun, tangu wakati huo hadi kusema kwangu huku, yani kabisa mshawahi kutokea jambo hilo? Watazumuna annahu kadhabun, na mnadai ya kwamba yeye ni mrongo. Fahal jarrabtum alayhi shay'an min alkadhib, je, mmeshajaribu juu yake kitu chochote katika uongo? Faqalu fi kulli dhalik, wakasema katika yote hayo, Allahumma la, lakini hapana, hapana. Thumma qalu, kisha wakasema wale Banu Makhzum Makuraishi, fama hu, basi ni kitu gani hicho? Fafakkara qalilan, akatafakari kidogo, akawa anatafakari aseme jambo gani la kuwafurahisha hawa watu. Thumma qal ma huwa illa sahirun, hakuwa yeye Muhammad ila ni mchawi. Ama raaitumuhu yufarriqu baina ar-rajuli wa ahlihi, hivi hamjamuona akifarikisha baina ya mtu na ahli yake, wa waladihi wa mawalihi, na mtoto wake na watumwa wake. Fartaja nadi faraha, wakapiga mayowe watu wa maskani kwa kufurahi. Fartaja nadi ay ahlu nadi, wakapiga mayowe watu wa maskani farahan, kwa kufurahi, wakashangilia pale.
Kwa sababu Al-Walid ibn al-Mughira baada ya kuambiwa maneno makali na Abu Jahli akaona sasa hawa wananichezea mimi, akasimama ndio akaenda akazungumza maneno hayo kwa Makuraishi kwamba nyinyi mmesema Muhammad ni mwenda wazimu, mmemuona akifanya mambo ya kiwazimu, mnasema kuhani, mmemuona akifanya ukuhani, mnasema kwamba ni mshairi, mshamuona akitumia mashairi, na mnasema kadhab, je, mshamuona akijaribu kutumia uongo katika maisha yake? Akasema yote hayo hapana. Akatafakari akasema huyu ni mchawi, kwani hamuoni anavyofarikisha baina ya mtu na mkewe na mtoto wake au mtu na mtumwa wake, hamjaona hivyo? Kwa hiyo wale watu wakafurahi kuona mwenzetu amebaki pale pale tulipokuwa sisi. Fartaja nadi farha, wakapiga mayowe watu wa maskani kwa kufurahi, wakafurahika na ukafiri wa ndugu yao. Nasallallahu alafia wassalam. Faanzala Allahu fi sha'nihi, umefika kote huko. Faanzala Allahu fi sha'ni alwalid, akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu shani ya Walid, yani kuhusu jambo la Alwalid ibn al-Mughira, mukhatiban lirasulihi, hali ya kumsemesha mtume wake, dharni, niache mimi, wa man khalaqtu wahida, na yule ambaye nimemuumba hali ya kuwa peke yangu. Niache mimi na niliyemuumba hali ya kuwa peke yangu. Dharni ay utrukni, khalli baini wa baina. Dharni wa man khalaqtu wahida, niache mimi na niliyemuumba hali ya kuwa peke yangu. Waja'altu lahu malan mamduda, na nikamjalia yeye mali nyingi. Wa banina shuhuda, na watoto wa kiume wenye kuonekana mitaani au wenye kuhudhuria katika mikutano ile pia ni shuhuda, na wenye kuonekana mitaani. Wamahadtu lahu tamhida, na nikamkunjulia nikampa yeye muda, nikamkunjulia yeye kumkunjulia katika mali yani. Thumma yatma'u an azid baada al-adhan, yuadhin al-muadhin awwal. Naam. Faanzala Allahu fi shani al-Walid mukhatiban li rasulih, akateremsha Allah kuhusu shani, kuhusu jambo la al-Walid ibn al-Mughira, hali ya kumsemesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akasema dharni, niache mimi, wa man khalaqtu wahida, na niliyemuumba hali ya kuwa peke yangu, peke yangu huyo. Waja'altu lahu malan mamduda, na nikamjalia yeye mali nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mali. Wabanina shuhuda, katika tafsiri pia ilikuwa sahihi, na watoto waliohadhiri Makka, watoto wake wapo, watoto wa kiume wengi tu. Wabanina shuhuda, na watoto waliohadhiri Makka. Wamahadtu lahu tamhida, na nikamkunjulia yeye katika maisha, kumkunjulia maisha yake yakawa yana wasaa. Wamahadtu lahu, na nikamkunjulia yeye katika maisha, tamhida, kumkunjulia. Thumma yatma'u an azid, kisha bado anatumai kumzidishia, bado ataka ziada tu. Thumma yatma'u an azid, kisha bado anatumai kumzidishia. Kalla, hapana, sivyo hivyo. Innahu kana liayatina anida, hakika yeye alikuwa kwa aya zetu ni mpinzani. Innahu, hakika yeye, kana liayatina anida, alikuwa kwa aya zetu ni mpinzani, alikuwa akifanya upinzani dhidi ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Saurhiquhu suuda, nitamkalifisha yeye adhabu ngumu. Katika baadhi ya waliofanya tarjama katika wanachuoni, ingiwa katika tarjama Kiswahili wanasema saurhiquhu suuda, nitamkalifisha yeye kupanda jabali la motoni. Saurhiquhu suuda, kwa maana kitafsiri kwamba saud ni jabalun fil jahim, fi jahannam, ni mlima katika jahannam, kwamba atakuwa akipanda na kuporomoka. Lakini maegemeo yao kama alivyoeleza Ibn Kathir katika riwaya zile hazijathibiti. Katika tafsiri ya Ibn Kathir kuna riwaya zinaelezea kwamba Saudi ni jabalun fi nar, lakini riwaya zake hazijathibiti. Nyingi zimepita kwa Abdul Razzaq na sanadi zake kadha wa kadha. Alhasil ni kwamba kuna wanaosema tutamkalifisha yeye kupanda Jabal Saud, lakini watafsiri hivyo kwa hizo riwaya ambazo hazijathibiti.
Kwa sisi tumepita saurhiquhu sauda, tutamkalifisha yeye adhabu ngumu, tutamtia kwenye adhabu ngumu ambayo haiwezi, lakini tutamkalifisha ingie hapo. Innahu, hakika yeye Walid bin Mughira, innahu, hakika yeye fakkara wa qaddara, alifikiria na akapanga. Innahu fakkara wa qaddara, hakika yeye alifikiria na akapanga, alitafakari, akakaa akatafakari, fafakkara qalilan, alitafakari kidogo, thumma qal, kisha akasema, ma huwa illa sahir, in huwa illa sihrun yu'thar, alisema maneno haya. Kwa hiyo wasema innahu fakkara wa qaddar, hakika yeye alifikiria na akapanga. Fakutila kaifa qaddar, basi amelaaniwa vipi amefikiria. Fakutila, basi amelaaniwa, kaifa qaddar, basi vipi amepanga kuikadhibisha Qur'an. Kaifa qaddar, vipi amepanga kuikadhibisha Qur'an. Thumma kutila kaifa qaddar, kisha amelaaniwa vipi yeye amepanga kuikadhibisha Qur'an. Thumma kutila, kisha amelaaniwa, kaifa qaddar, vipi yeye amepanga kuikadhibisha Qur'an. Thumma nadhar, kisha akatafakari. Thumma abas, kisha akakunja uso, wa basar, na akanuna. Thumma abas, kisha akakunja uso, wa basar, na akanuna, akaonyesha kukasirika pale. Thumma adbar, kisha akageuka, wastakbar, na akafanya kibri. Thumma adbara, kisha akageuka, wastakbar, na akafanya kibri. Faqal, akasema, in hadha, haikuwa hii Qur'ani, illa sihrun yu'thar, ila ni uchawi uliopokewa. Katika baadhi ya tarajum imekuja in huwa, katika maana zake haikuwa hiyo Qur'ani illa sihrun yu'thar, isipokuwa ni uchawi unaoendelezwa. Kwa maana yu'thar, kwa maana unapokezwa, yani unaendelezwa, pia ni katika maana zake, isipokuwa ni uchawi yu'thar, uliopokewa. Kwa maana ni imekuja kimapokeo, karithi uchawi huu kafundishwa na nani? Hawasemi nani alikuwa mchawi hapo Maka kuwashinda watu wote, ambaye ni mwalimu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka yeye awe ameshinda watu wote, hawasemi. In hadha, haikuwa hii Qur'ani, illa qaulul bashar, ila ni maneno ya mtu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala sema sauslihi saqar, nitamuingiza kwenye moto wa saqar. Sauslihi saqar, nitamuingiza katika moto wa saqar. Wama adraka ma saqar, ni jambo gani limekujulisha wewe, kilichokujulisha wewe ni nini hiyo saqar? La tubqi wala tadhar, saqar haibakishi kitu wala haisazi. La tubqi, haibakishi kitu, kile kinachoingia kinateketea kwenye saqar. Wala tadhar, wala haisazi, haibakishi. La tubqi wala tadhar. Lawahatun lilbashar, ni yenye kuambua ngozi. Lawahatun lilbashar, ni yenye kuambua ngozi. Mwisho hapa imeshia aya 26, aya zinaendelea, lakini lawahatun lilbashar, katika baadhi ndio tafsiri lawahatun lilbashar ni yenye kuambua ngozi ya kichwa. Kitu cha kwanza ukiingia wanyolewa kwanza, ngozi ya kichwa yote inatoka katika moto wa saqar. Lawahatun lilbashar, ni yenye kuambua ngozi. Alaiha 19, wanautawalia juu yake malaika 19. Wanautawalia, wanaosimamia moto huo malaika 19. Azzabania ndio walinzi na ndio wasimamizi wa moto wa saqar. Alaiha 19, wanautawalia juu yake malaika 19. Haya zikaendelea. Waanzala fihi aidha, na ameteremsha Allah kuhusu yeye vile vile, akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Al-Walid ibn Mughira. Alikuwa ni mtu jeuri sana, akasema wala tuti kulla halafin mahin, wala tuti, wala usimtii, kulla halafin, kila aliye mwingi wa kuapa au mwenye kuapa mno, mahinin, aliye duni, mtu mtwevu, yani duni, halafin, Wala tuti kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalik zanim. Aliambiwa maneno makali kabisa. Katika watu walioambiwa maneno makali na Qur'an, mmoja wapo ni Al-Walid ibn al-Mughira. Haya ni maneno makali sana. Kathiru al-halif, yani mwingi wa kuapa. Wakafaa bihadha zajiran liman itada al-hilf, na imetosha kwa hili kuwa lenye kumkemea kila aliyezoea kuapa sana, kwa kila aliyezoea kuapa. Mahini, mtu duni, haqirin, aliyeduni. Wa arada bihi al-kadhab li'annahu haqirun fi nafsihi, na amemkusudia kwa hilo yule mrongo kwa sababu yeye ni mtu duni katika nafsi yake. Hammazin, msengenyaji mno. Hammazin, msengenyaji mno, mwenye kusengenya sana, yani ayab, mwenye kutia aibu, kutia kasoro watu. Mashaim binamim, mwenye kwenda na kufitini, anafitini watu. Mashaim binamim katika suratul Qalam, Nun wal qalami wama yasturun, anatajwa Al-Walid ibn al-Mughira kwa ausafu hizo. Kwa maana yanqulu al-ahaditha, anahamisha maneno, kazi yake yeye ni kuhamisha maneno. Yanqulu al-ahaditha, anahamisha maneno lilifsadi baina an-nas, kwa ajili ya kuharibu baina ya watu. Lengo lake ni kuharibu baina ya watu, kufitinisha, kugombanisha watu. Hammazin, msengenyaji mno. Mashaim binamim, mwenye kwenda kwa uchonganishi, kufitinisha yani. Manna'il lilkhair, mwenye kuzuia mali au mwenye kuzuia mno khairi. Mali imeitwa khair, khairun katika Qur'ani sehemu mbalimbali. Wa innahu lihubbil khair, hakika yeye mwanadamu kwa sababu ya kupenda mali, la shadidu, ni bakhili mno, yani shadidul bukhl, bakhili sana. Kwa hiyo hapa imesemwa manna'in lilkhair, ni mwenye kuzuia mno mali, kwa maana bakhili. Mu'tadin, mwenye kuchupa mipaka. Athimin, mwenye madhambi mno. Sifa zote hizi ni zake. Mu'tadin, mwenye kuchupa mipaka. Athimin, mwenye madhambi mno. Utullin, msusuavu wa moyo. Katika baadhi ya tarjuma inasema mwenye roho mbaya. Utullin, mwenye roho mbaya. Ghalidhin jafin, msusuavu, mtu msusuavu. Utullin, msusuavu wa moyo. Baada dhalika, baada ya hayo yote, zanimun, ni mtoto wa zinaa, mwana haramu. Jitia yeye ni bwana mkubwa, kumbe yeye baada ya yote hayo ni mwana haramu tu. Kuna baadhi wanatofautisha sema kuna tofauti baina ya mtoto wa zinaa na mwana haramu. Tofauti yake iko wapi? Nani anajua? Nishaikueleza siku moja. Wanasema kuna tofauti bwana, huyu ni mtoto wa zinaa na huyu ni mwana haramu. Naweza kueleza? Niliwahi kusema siku moja hapa. Wanasema kwamba mwana haramu, yani mtoto wa haramu ni yule ambaye wakati baba yake akifanya jimai, ambayo ndio hiyo ilipatikana yeye, anamuanza mwanamke mwingine wa haramu. Kwa hiyo huyu atakazaliwa hapo mwana haramu huyu. Mtoto wa zinaa yule ambaye amezaliwa nje ya ndoa. Kwa hiyo mtoto anaweza kuzaliwa ndani ya ndoa akawa mwana haramu. Wasemaje kuhusu hiyo? Haina nguvu hiyo. Utulim baada dhalika zanim, msusuavu wa moyo. Baada dhalika, baada ya hayo yote, zanimu ni mwana haramu, mtoto wa zinaa yani. Kwa ni jambo la kuhimidiwa au jambo baya? An kana dha malin wa banin, anajiona kuwa ni mwenye mali na watoto, kwa vile kuwa ana mali na watoto. An kana, yani zanim kwa maana dakhil, ametiwa katika nasab, si katika wao, si katika Bani Makhzum, ameingizwa kwenye nasab, kwa sababu katika vitu ambavyo vimekithiri kwa Waarabu wakati huo zina.
Zinaa ilikuwa imekithiri katika mambo. Mtu asema taingiaje kwenye Uislamu mimi? Uislamu ukataza zinaa bwana. Tuambiwe tusinywe pombe, tusizini. Sasa itakuwa mimi siwezi bwana. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo lilikuwa limekithiri na wanawake wao walikuwa wana bagh, yani baghaya, makahaba. Ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo dukhala walikuwa ni wengi, watoto wanaozaliwa kwamba huyu baba yake yule kule kikanasibishwa na huyu, yani vitu kama hivyo vilikuwa ni vingi katika mujtamaa wao. Kwa hiyo wa Al-Walid ibn al-Mughira si katika Bani Makhzum, ananasibishwa na Bani Makhzumi tu kwa sababu kazaliwa kwenye familia yao, lakini zanimu ai dakhil ni mwenye kupachikwa pale kwa Bani, amenasibishwa na nasabu ile lakini si yake. Idha tutla alayhi, haya ndio matatizo ya kutaka kuchezea Qur'an katika zama za wahi, utafedheheshwa na ayat ha? Na kama ukichezea baada ya kuteremka wahi, wahi ushapita, lakini ukiichezea pia dini, Allah atakufedhesha kwa kilimwengu. Sasa katika mambo mengine ya kilimwengu utakuwa wazi katika jambo lako. Allah subhanahu wa ta'ala atakufedhesha katika jambo lako. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa vile kuwa ana mali na watoto, idha tutla alayhi ayatuna, pindi zinaposomwa juu yake aya zetu, zinaposomwa juu yake aya zetu, qala asatirul awwalin, anasema hizi ni hekaya za watu wa kale, hivi ni vigano vya watu wa kale. Qala, anasema asatirul awwalin. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakisema makafiri wengine, wa idha qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamati wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Lakini kinyume na waumini, wa idha qila lilladhina ittaqaw madha anzala rabbukum qalu khaira lilladhina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ladaru al-akhirati khairun wa la ni'ma darul muttaqin. Kwa kuna tofauti baina ya waumini na makafiri, farqun baina as-samai wal ard au bu'd al-mashriqain. Hawa wanasema asatiru al-awwalin, wanasema khairan anzala rabbuna khaira. Kwa hiyo yeye anasema ni katika hao makafiri wanaosema asatiru al-awwalin, ni hekaya za watu wa kale au vigano vya watu wa kale, ni mapokeo habari tu za kufikirika zile, kama hadithi zile za alfu laila wa laila, hadithi za kubuni, ndoto za kina Alinacha, kina Kamaru Zamani basharun kabir. Kwa hakuna kitu. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Sanasimuhu ala alkhurtum, tutamtia kovu juu ya pua yake. Sanasimuhu ala alkhurtum, tutamtia kovu juu ya pua yake, yani kinayatan anil idhlali watahqir, hali ya kuwa ni kinaya, ni fumbo la kumdhalilisha, la kudhalilishwa na kudharauliwa, kwamba atadhalilishwa na atadharauliwa. Aya zikaendelea, inna balawnahum, hakika sisi tumeliwapa mtihani wao watu wa Makka, kama balawna ashab aljanna, kama tulivyowapa mtihani wale watu wenye shamba lao. Habari yao ikatajwa katika Qur'ani katika sura hii mpaka mwisho. Kwa alhasil, maneno haya yalikuwa yanamhusu Al-Walid ibn al-Mughira, lakini sanasimuhu ala al-khurtum ni ishara na kinaya kwamba atadhalilishwa na atadharauliwa. Lianna alwajha, kwa sababu uso akramu udwin, ndio kiungo kitukufu zaidi, wal anfu ashrafu ma fihi, na pua ndio kiungo kitukufu zaidi katika vile vilivyopo katika uso. Wal anfu, na pua, ashrafu ni kiungo kitukufu zaidi, ma katika vile viungo ambavyo fihi vipo katika uso. Walidhalika ishtaqu minhu kulla ma yadullu ala al'azama, na kwa sababu hiyo basi wakachukua kwa hiyo pua kila ambacho kinafahamisha utukufu. Kal anafa, kama vile kusema kuna al-anafa wa hiya al-hamia, nao ni ule mori dogi lile. Wa hiya al-anafa wa hiya al-anafa wa hiya al-hamia, al-anafa ni ule mori. Walwasmu ala ashrafi udhwin, na kutiwa kovu katika kiungo kitukufu, dalilu al-idhlali wal-ihana, ni dalili na ni alama ya kudhalilishwa na kutwezwa, kudhalilishwa na kutwezwa. Ngoja niendelee nimalizie hapa, baki pale kidogo. Wa min almustahzi'in, na katika wenye kucheza shere, An-Nadhr ibn al-Harith al-Abdari min bani Abd ad-Dar bin Qusay, katika jamaa zake sa Mus'ab bin Umair, hao ni katika bani Abd ad-Dar. Kwa hiyo huyu ni An-Nadhr bin al-Harith al-Abdari min bani Abd ad-Dar, amefanya nahti ibn Qusay. Kana idha jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majlisan, alikuwa pindi anapokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikao chochote, linnasi, kwa ajili ya watu, yuhadithuhum wa yudhakkiruhum, anawasimulia wao na anawaidhi wao, ma asaba min qablihim man qablahum, yale yaliyowapata waliokuwa kabla yao. Qala an-Nadhr, anasema yule An-Nadhr ibn al-Harith al-Abdari, anawaambia wenzake, halummu ya ma'shara Quraish, njooni enyi makundi ya Makuraish, fa inni ahsanu minhu haditha, hakika mimi ni mzuri zaidi kuliko yeye kwa mazungumzo. Mimi na story nzuri zaidi kuliko za Muhammad, njooni kwangu. Halummu ya ma'shara Quraish, njooni enyi makundi ya Makuraish, fa inni ahsanu minhu haditha, hakika mimi ni mzuri kuliko yeye kwa mazungumzo. Stori zangu mimi ni nzuri zaidi kuliko zake. Tupige stori za watu waliopita zamani. Thumma yuhadithu an muluki Faris, kisha anaanza kusimulia habari za wafalme wa Fursi wa Kiajemi. Wakana ya'lamu ahadithahum, na alikuwa akijua yale mazungumzo yao, hadithi zao. Anakaa anaelezea fulani alikuwa shaha fulani, alikuwa hivi fulani, aelezea habari zake. Wayaqul ma ahadithu Muhammadin illa asatiru alawwalin, hayakuwa mazungumzo ya Muhammad isipokuwa ni mapokeo, ni ngano za watu wa kale. Wafihi nazal, na kwa sababu yake yeye Al-Harith An-Nadhr ibn Al-Harith Al-Abdari imeteremka kauli yake Allah, wa minan nasi, na kuna katika watu, man yashtari lahwa alhadithi, wanaokhitari, wanaochagua pumbao la mazungumzo. Lahwa alhadith, mazungumzo ya ukafiri. Na pamesema lahwa alhadithi ni alatul maazif kaludi wat-tumbur wal-autar, alatul maazif zile kama magitaa na ngoma nyinginezo, ni lahu alhadith. Kwa kuna katika watu wanaochagua pumbao la mazungumzo, yani mazungumzo ya upuzi, liyudhilla an sabilillah, na hatima yake ni kupotea, kupoteza, kuwapoteza watu kuiacha njia ya Allah. Tukifanya lamu ni ya aqibatu wal maal, lamu sayrura au lamu al-aqiba, lamu ya maishilizo, kwa maana hatima yake, hatima yake ni kuwapoteza watu kuiacha njia ya Allah, bighairi ilmin, pasi na ujuzi wowote. Wayattakhidhaha huzwa, na anayafanya ni mzaha, anazifanya aya za Allah kuwa ni mzaha. Ulaika lahum adhabun muhin, hao watapata adhabu yenye kutia unyonge. Wa idha tutla alayhi ayatuna, na pindi zinaposomwa juu yake aya zetu, walla mustakbira, anaondoka hali ya kuwa ni mwenye kutakabbar. Kaan lam yasma'aha, kana kwamba hakuzisikia. Anaondoka hali ya kutakabbar kama vile hakuzisikia. Kaanna fi udhnayhi waqra, kana kwamba kuna katika masikio yake kizibo. Fabashirhu biadhabin alim, basi mpe bishara kwa adhabu yenye kutiwa uchungu. Kama alivyosema kule Allah, waja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Kabla yake imekuja aya gani au baada yake? Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka vizibo katika masikio yao.
Kaanna fi udhnayhi waqra, kana kwamba kuna katika masikio yake kizibo. Fabashirhu bi'adhabin alim, basi mbashirie yeye adhabu yenye kutiwa uchungu. Wa kullu haulai, wote hawa tuliwataja hapa, kina An-Nadhr ibn al-Harith al-Abdari, wa kina Al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi, kina Al-Aswad ibn Abd Yaghuth az-Zuhri, wa kina Al-As ibn Wa'il as-Sahmi, wa kina Uqba ibn Abi Mu'ayt, na kina Amr ibn Hisham ibn al-Mughira yani Abu Jahl, kina Abu Lahab ibn Abd al-Muttalib, wote hao kullu haulai intaqama Allahu minhum, aliwaadhibu, aliwalipiza kisasi wao Allah, kama qala ta'ala fi tanzil, kama alivyosema Allah katika uteremsho wa Qur'ani, inna, hakika sisi, kafainaka, tumekutosha wewe, almustahziin, na wenye kukucheza shere. Sisi tuachie sisi hawa, tumekutosheleza wewe. Alladhina, wale ambao, yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar, wanafanya pamoja na Allah muabudiwa mwingine. Fasawfa ya'lamun, basi punde tu watajua. Habari zao hazina muda mrefu, punde tu watajua. Waqad wada'a Allahu jalla dhikruhu alwa'da, na hakika ameweka Allah hali ya kuwa umetukuka utukufu wake, utajo wake, ameweka ahadi fi surati al-madhi, akasema inna kafainaka almustahzi'in alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar. Inna kafainaka, akasema hakika sisi tumekutosha wewe, kafainaka. Kwa nini? Litahaquqi min wuqu'ihi, kwa sababu ya kuthibiti kule kutokea kwake. Lianna al-ayata makkiyatun, kwa sababu aya hii ni ya Makka. Wa halaku hadhihi al-fi'a, na kuangamia kwa kikundi hiki, kana baada al-hijra, kulikuwa baada ya hijra, baada ya kuhama. Faminhum man qutila, kuna katika hao waliouawa, ka Abi Jahli, kama Abu Jahli aliuawa katika vita vya Badri, Wa Nadhr ibn al-Harith, na Nadhr ibn al-Harith, wa Uqba ibn Abi Mu'ayth. Wa minhum, na kuna katika wao, man ibtalahu Allahu bi amradin shadida, aliyemuonja yeye Allah kwa maradhi makali. Kuna ambao wamepewa mtihani, wameonjwa kwa maradhi makali. Fahalaka minha, wakaangamia kutokana na maradhi hayo. Ka Abi Lahabin, kama vile Abi Lahab, tabbat yadahu. Wal-As ibn al-Wa'il, wal-As ibn Wa'il, na al-As ibn Wa'il wal-Walid ibn al-Mughira, na al-Walid ibn al-Mughira. Wal-aqibatu lil-muttaqin walhamdulillah. Insha Allah darasa nyingine tuje kusoma Islamu Hamza, Islamu Hamza radhiyallahu anhu. Kwa hiyo darasa ya kesho itakuwa tafsiri, sawa? Msisahau jambo hilo. Tutaendelea, itabidi ikiwezekana, sidhani kama mtakuwa mnakumbuka nyinyi. Mnakumbuka tarjama ya sura Sad? Sio sawa? Kwa maana tumefika 60 ngapi? 62 au 64? Tunaanza 62. Kuanzia kwanza mpaka 61 mtakuwa mnakumbuka kweli? Inna khalasnahum bi khalisatin dhikra ad-dar. Niliwahi kuuliza siku moja hapa. Kuna mmoja ndio akajibu, wengine wote wakashindwa. Nani anakumbuka inna khalasnahum bi khalisatin dhikra ad-dar? Nani anakumbuka tarjama yake? Asiyekuwa yule ambaye amejibu siku. Alijibu nani siku? Nani alijibu siku ile? Inna khalasnahum bi khalisatin dhikra ad-dar. Ulijibu wewe? Nani? Yule pale, wengine wote walishindwa. Unaikumbuka? Inna khalasnahum. Sisikia mwanzo. Hakika sisi inna khalasnahum bi khalisatin dhikra ad-dar. Unataka kusema? Jazakallahu khair. Utakaso ule utakata nao ni kuikumbuka akhira. Kama leo jazakumullahu khair. 23.
Hiyo ni aya moja tu katika nyingi. Alhamdulillah mmezingatia. Hii ni Qur'ani jamaa, unatakiwa muipatilize sana. Sijasema kwamba watu wahifadhi khilafu za wanaochuoni katika aya, kuna auju hizi. Wewe shika kile ambacho unaona kwamba hii ni kauli yenye nguvu katika tafsiri aya hii, basi zingatia hiyo kwamba hapa maana hii, maana ya aya hii ni hivi, imesema hivi, aya hizi muradi wake ni huu. Ni aibu kwa talibu ilmu kutokujua, kutofanya ihtimamu juu ya Qur'ani, hasa tarjama ya Qur'an. Nasema Sheikh, Allah kuhifadhi, tunaomba katika kipindi cha tafsiri tusome juzuu ya Tabaraka na juzuu ya Amma, kwa kuwa hizi hatukuzisoma na watu wengi tupo katika sura hizi. Ni kweli hatukuzisoma?
Ama tulisoma kipindi kirefu lakini haikuishi
Tuliziimbisha hapa ndani msikitini. Sema mimi sikuwepo, nimechelewa kuja, lakini sema hatukuzisoma. Wasema
haikurudiwa tu firimbi kutoa
yeah. Ilikuwa tukisoma baada ya dhuhuri hapa na watu walikuwa wakiimbishwa. Kwa hiyo msemaje? Tukamilishe swad au tuanze huko? Tumeanza Ahqaf sisi. Tukaja juzuu ya Ahqaf ikaisha, sawa? Tukaingia juzuu ya Dhariyat ikabaki ikaisha, kwa kad samia na Tabaraka na Amma. Kad samia tumesoma tukamaliza. Mashaallah. Kwa
Nyingine ndio akasema tutakuja kusoma nyingine.
kwa baki Tabaraka na juzuu Amma. Kwa turudi Tabaraka sasa. Basi amepatia. Tusome Tabaraka alladhi biyadihi almulk. Tarjama tu yatosha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa hiyo kesho insha Allah tutasoma kuanzia juzuu ya Tabaraka, tutaanza kusoma suratul Mulk. Tutaanza nayo hiyo. Kitu cha msingi ni kuzingatia. Subhanakallahumma. Naam, na sisi tuna darasa ya leo na kesho ya baada ya isha. Kwa leo kuna somo nini? Sarf. Sio sarf. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.